Ni wakati mwingine nimepata fursa ya kuzungumza mangine katika usiku huu wa leo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema na kunipa nafasi ya kuzungumza haya ninayozungumza. T.R. Msigwa ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi. Masaa 24 kwa uchache ni zaidi ya watu 1000 wanaopita kusikiliza alichozungumza T.R. Msigwa. Hilo sio kusudio langu la leo. Ni kutaka kukukumbusha au kukuarifu kuwa T.R. Msigwa anachokifanya kinasikilizwa na wengi kwa sababu kina tija kwenye jamii. Ndio maana watu wengi hupoteza nafasi zao, bando lao, hupata kusikiliza yale anayozungumza T.R. Msigwa. Nukta zangu za leo takriban saa 5 ya usiku, bado hatujafika kwenye saa 5, tuko kwenye saa 4, saa 5 kasoro sasa. Nukta zangu ni mbili tu ya mazungumzo yangu ya leo, lakini lengo ni ufafanuzi. Jana nilizungumza na watu wengi wamefuatilia klipu hiyo YouTube na kwenye mitandao ya kijamii. Nikaona leo nifafanue, na lengo la kufafanua ni moja tu, kuwakumbusha Waafrika wenzangu, wakati wa kuwategemea wenzetu unakwenda unapotea. Tuna kila sababu ya kujiuliza kwa nini tuko hapa. Kuchelewa kufika sio sababu ya kushindwa kufika tunaotaka kwenda. Tusiishi kwa ndoto za wenzetu. Tusiishi kwa fikra za wenzetu. Si vibaya ukiamua kuishi hivyo, lakini ili uwe uhuru na ujikomboe kutoka kwenye utumwa wa kiakili ni kuishi kwa ndoto zako, mila zako na utamaduni wako. Kufanya uchunguzi wa kutosha wa kile unachokifanya. Usiishi kwa kuiga au kwa kufuata mawazo ya mtu mwingine. Leo nataka nikuoneshe mawazo ya T.R. Msigwa na mawazo ya wenzetu. Na silifichi hili, nazungumzia ARV. Huenda ndugu zetu waliotuletea ARV walikuwa na nia njema. Tuchukulie hivyo, walikuwa na nia njema. Ni wazo lao zuri kwetu, kwa sababu sisi tulikuwa hatuna uwezo wa kuweza kugundua kitu gani kinaweza kutusaidia tokea tupate janga hili la maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Lakini mtoto huwa anakuwa, habaki kuwa mtoto pale pale. Fikra zinabadilika. Benjamin William Mkapa aliwahi kutangaza ukimwi ni janga la kitaifa. Maana yake aliwataka Watanzania kupambana na janga hilo kwa sababu linapunguza nguvu kazi ya taifa letu. Lakini sio hivyo tu, Comrade aliwahi kusema kuishi bila ukimwi inawezekana. Alikuwa na maana, ukijitambua na ukamtambua mwenzako, maana yake umechukua hatua madhubuti ya kudhibiti maambukizi. Lakini huku kote nilikuwa na kuandaa tu, lengo langu ni kukwambia neno moja katika nukta yangu ya kwanza ya ufafanuzi. Kuna kijana wetu ananiambia, T.R. Msigwa, tokea nipate HIV hadi leo ni miaka 2.5. Maana yake nini? Kiwango alichokuwa nacho cha virusi ni 91330. Tujalie au tudhamirie kuwa ni 4. Ukipiga hesabu kwa miaka 2, maana yake mtu huyu virus haujafanya kazi ya kutosha katika mwili wake kutokana na kila siku idadi iliyokuwa inaongezeka. Maana yake nini? Maana yake dawa aliyokuwa anatumia imeweza kufanya kazi ipasavyo, ndio maana kiwango hakikuwa kikubwa kiasi hicho. Hilo ni jambo ambalo nimependa kulizungumza katika siku ya leo. Lakini dhamira yake ni nini? Ni kuonesha jitihada zetu, kuonesha maarifa yetu yanavyoweza kuwa ni msaada kwa binadamu wenzetu. Lakini si watu wote wana mawazo hayo. Hapana. Mimi naungana na wale wanaotaka Watu wajitegemee. Hatuwezi kuwa na taifa la watu wengi miaka takribani 60, 50 bado tunaita ni nchi ya kimaskini, nchi inayokuwa. Hapana. Mimi ni miongoni mwa wale wanaotaka taifa letu lijitegemee kwenye swala la afya, kwenye swala zote, kilimo na kadhalika. Tujitegemee kuliko kutegemea wenzetu au kutegemea misaada kutoka kwa wenzetu. Hatukatai mtu kusaidiwa, lakini si kwa kiwango hicho, kiasi kwamba linapotokea tatizo, wenye vipaji, wenye taaluma zao wanainamisha kichwa, wanatoka na jawabu la suluhisho la changamoto lililowakubali au lililowakuta. Mimi ni muumini wa itikadi hiyo. Mi si muumini wa kukopa, mi si muumini wa kuomba msaada. Mi ni muumini wa kuinamisha kichwa ili tuweze kuwa na jawabu la kutosha. Ndiyo maana najivunia 4A9. Ndiyo maana nawaambia Watanzania kuwa tuna suluhisho. Huenda ni mahaba yako, umpendi Msigwa tu kwa jinsi alivyo, nafsi yako haimpendi. Inawezekana, lakini anachokifanya kinaweza ikawa ni msaada kwako, hata kama kwa ndugu yako. Koffi Olomide aliwahi kusema, kama hukunywa maji utakoga. Huna namna ya kuyakwepa maji, huna namna ya kukwepa 4A9. Inawezekana wewe huipendi, lakini ndugu yako ana changamoto. Kala ARV kwa muda mrefu, amekosa suluhisho, changamoto zinamkabili, hana njia nyingine. Mwambie nenda kwa TR Msigwa. Jawabu ni 4A9. Ndio pale tunapokuja. Huenda wewe hukutaka kunywa maji lakini umekoga. Maana yake huenda wewe hukutumia, ndugu yako katumia. Huna namna ulivyokwepa 4A9. Lakini tukumbuke haya ni mawazo ya wenzetu. Tizama mawazo haya yameleta madhara gani katika bara la Afrika, hasa kwa ndugu zetu. Ukilitaka ulijue hilo, usisubiri kusikia katika kinywa cha TR Msigwa. Tembea kwenye mahospitali, kaa na wagonjwa, uliza historia zao, uliza changamoto zinazowakuta. Utakubaliana na TR Msigwa kuwa tuna kila sababu ya kuanza kumfuata na kumuomba TR Msigwa apanue wigo, kwa sababu alichokuwa nacho ndio bora zaidi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, nami ni mnukuu kwa nukta moja tu. Kuna mtu alikuwa na kipande cha almasi nzuri sana, akaja mjanja na kipande cha chupa kakichonga vizuri, akamshawishi kumwambia hiyo yako sio almasi, almasi ni hii. Na yule kwa sababu ya uzezeta aliokuwa nao akapokea kipande cha chupa akampa almasi yake, na huku akikimbia anashangilia kama zuzu. Mwisho wa kumnukuu Julius Kambarage Nyerere, kati ya waasisi wa taifa la Tanzania. Maana yake nini? Tulikimbilia vipande vya chupa na tukashangilia kama mazuzu, wakati imekwenda kuharibu mifumo ya afya zetu na changamoto nyingi. Jana juzi nilipokea mtu kutoka nje ya Kenya, ya Nairobi, mtu mzima, ananiambia, mwanangu, siwezi kubeba vitu vizito, dawa ninazokula zimeniletea madhara ya figo. Nimekufuatilia kutoka kwenye mtandao, nimetoka huko usiku kucha, nimekuja unipe taafifu ya afya yako ili niweze kupata taafifu ya afya yangu. Maana yake nini? Mawazo ya magharibi yameshindwa kuleta tija kwenye afya za Waafrika wenzetu. Mawazo ya TR Msigwa yameleta matumaini mapya kwa afya zetu. Ndio maana nimesema inawezekana umpendi TR Msigwa kwa jinsi alivyo na kuzungumza kwake kama kwa kujidaidai hivi, huenda hilo linakukwaza, lakini alichonacho ni bora zaidi kwako kuliko kile alichokuwa nacho ambayo si ndugu yako. Maana yake mawazo ya TR Msigwa ni bora zaidi kuliko mawazo ya mtu mwingine. Tuna miaka 50, nusu karne, taifa limepiga hatua. Tuna kila sababu ya kujivunia mali asili yetu, Tuna kila sababu ya kuitangaza asili yetu, tuna kila sababu ya kutumia maarifa yetu tukasimama kama Watanzania na kama Waafrika. Bob Marley aliwahi kusema, Afrika ni shoka dogo linaweza likaangusha mti mkubwa. Justin Kalikawe aliwahi kusema, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono? Matumaini yangu, mtazamo wangu, usisubiri kushikwa mkono na mtu. Piga magoti kwa Mungu wako, mwelekee Mungu wako, atakusaidia. Kwa dhamira ya kujikwamua katika utumwa wa kiakili, kwa dhamira ya kusimama. Mimi huwa nasema bila hofu kabisa, mama yangu alikuwa hodari sana kupika sambusa, nami T.R Msigwa ni hodari zaidi kukunja sambusa, kwa sababu ulikuwa ndo mtaji mzuri wa mama yetu. Hakukimbia kutafuta njia nyingine, alichokuwa nacho ndicho alichokitumia kuhakikisha anasimama nacho. Hakika watoto wake wawe imara. Ndio leo namuona Msigwa huyu ambao namuona sasa saa 5 anaongea. Moja ya Msigwa, yani kilichomfanya awe Msigwa kutoka kwa mama yake ni mtaji wa sambusa. Umahiri wa T.R Msigwa umeasisiwa na biashara ndogo sana. Kwa nini nimeleta mfano huu? Hakutaka kuhangaika, alitumia alichokuwa nacho na maarifa ili kuhakikisha watoto wake wanapiga hatua. Leo T.R Msigwa ni msaada mkubwa barani Afrika. South Africa wanamjua T.R Msigwa, Kenya wanamjua T.R Msigwa, Malawi wanamjua T.R Msigwa, Burundi wanamjua T.R Msigwa, Ghana, Mozambiki, nchi nyingi wanamjua T.R Msigwa. Lakini moja ya sababu ni msimamo wa mama yake. Ndio maana kwenye 4A9 tumeweka A. Niendelee kukumbuka thamani, niendelee kukumbuka mchango aliofanya aliomzaa T.R Msigwa. Lakini kumbuka, nukta yangu ya kwanza ni kutaka kubadilisha mawazo. Kuwa mawazo ya wenzetu tumedumu nayo muda mrefu yameleta madhara makubwa kwenye afya za ndugu zetu. Ni wakati sasa wa kutumia 4A9 ambao ni mawazo ya Mtanzania mwenzako, Mwafrika mwenzako, lakini si Uafrika tu. 4A9 inapenya mpaka nje ya mipaka ya Afrika, kwa sababu lengo la ufumbuzi halihitaji kuwa kwa ubinafsi au kwa watu wengine. Hapana, tunaleta mapinduzi ya kifikra. Kweli tulichelewa, lakini kuchelewa haikuwa sababu ya kushindwa si kufika tunapotaka. Ndio maana leo T.R Msigwa na marafiki Uingereza, na marafiki Marekani, na marafiki Sweden, ana marafiki kila kona ya dunia. Ni kwa sababu alilolifanya linatija kwenye jamii. Nimetoa mfano wa ndugu yangu ambaye sasa CD4 zake ni zaidi ya 500. Maana yake katika kipindi cha miaka 2.5 hakupata kutetereka chochote. Kilo zake ziko 95 vile vile, hajaumwa, hajapungua, hajapata changamoto yoyote. Maana yake kuna uwezekano wa kutumia 4A9 ukawa salama na maisha yako yakawa bora zaidi kuliko kutumia kitu kingine. Hii ni nukta yangu ya kwanza au ni ufafanuzi wangu wa kwanza katika majira haya ya saa 5:04. Namalizia sasa katika nukta yangu ya pili. Tuna kila sababu ya kuipongeza Wizara ya Tanzania. Sio wizara nyingi barani Afrika zimepiga hatua kama tulivyopiga sisi. Lengo ni kutambua asili yetu, miti yetu, kwa lugha rahisi miti tiba. Maana yake tunaweza kutengeneza dawa kutokana na miti yetu. Maana yake dawa zimesajiliwa, dawa zimetambulika, zinamfanya Mtanzania awe ana njia mbili. Anaweza akatumia vidonge, anaweza akatumia dawa ambayo imesajiliwa kwa mujibu wa taratibu za taifa lake. Hili ni jambo zuri zaidi. Ndio maana T.R Msigwa anazungumza bila hofu, kwa sababu alichokuwa nacho ni kitu salama kwa mujibu wa mamlaka yetu. Ni kupanua wigo sasa, namna gani tunapunguza kiwango cha muda ili mtu aweze kupona haraka na aendelee na maisha yake, asiwe mtumwa wa ARV, asiwe mtumwa wa 4A9, awe huru, nguvu zake, jitihada zake ziende kwenye harakati za maisha ili aweze kukabiliana vyema na maisha yake. Hakuna shaka Jawabu ni 4A9. Narudia tena, inawezekana umpende TR Msigwa, lakini alichokuwa nacho ni bora zaidi na ndio suluhisho. Kama alivyosema Koffi Olomide, kama ukunywa maji utakoga. Una namna ya kuyakwepa maji. Unaweza ukanywa maji au unaweza kukoga maji. Maana yake unaweza ukatumia 4A9 wewe au akatumia ndugu yako. Ninachokifanya sasa ni viwili: kufupisha muda. Lakini je, huyu aliyopona akakaa miezi mitatu hana mistari miwili, kwa nini tusimwekee kitu au kwa nini tusionyeshi taaluma yetu ya kuweza kuzuia kupata maambukizi mengine ili awe huru katika safari ya maisha yake? Na wazo hilo si muda mrefu nitaliwakilisha kwenye mamlaka husika, na hatimaye sasa tuwe tunatoa dawa na huku tunatoa kinga. Inawezekana. Tatizo ni moja tu katika bara la Afrika. Kuna watu wanaamini wao wameenda shule, wengine hawakwenda shule. Na hili ndio tatizo kubwa. Tunazalisha wasomi wengi hawana uwezo kwa sababu wameishi kuamini tamaduni na taaluma au mawazo ya watu wengine kuliko mawazo yao. Na watu wa namna hii huona mawazo yao ni bora zaidi kuliko mawazo ya mtu mwingine. Hii ndio changamoto iliyokuwepo katika bara la Afrika. Lakini TR Msigwa anakuja kuonesha kuwa maarifa aliyokuwa nayo, jitihada alizokuwa nazo ni ufumbuzi mkubwa katika bara la Afrika. Na nimalize kwa kusema, mnaotaka TR Msigwa afungue mawakala au maagenti kwa lugha nyingine, sio kama silifikirii, nalifikiria kwa ukaribu sana, lakini kila jambo na wakati wake. Wakati huu bado, lakini muda si mrefu wakati utafika. Lakini kwa sasa tunatumia ofisi yetu iliyokuwa Magomeni Mapipa, ambayo ndio nyumbani kwetu. Tunajaribu kuwasaidia watu, wanatukuta pale na tunaona namna ya kuwasaidia ili tufikie katika lengo. Kliniki yetu inayotambulika kama 4A9 Africa Trust, tuna kila sababu ya kupanua wigo kwenye kila kona ili kuweza kuwasaidia ndugu zetu wasipate tabu ya kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini tunawasihi kuweni watulivu. Tunapiga hatua taratibu tufikie katika lengo. Jambo hili si jambo dogo. Usifikiri jambo hili ni kuuza magari au kuuza mchele, hapana. Nikupe hesabu ndogo tu. Mimi sio mtaalamu sana kama nyie, hapana. Nyie ni wataalamu zaidi. Chukulia tuna wagonjwa 1000 wa VVU. Tuchukulie 100,000 mara 1000 ni kiasi gani? Lakini sio hilo tu, kuna kondom. Sio hilo tu, kuna mafuta. Sio hilo tu, kuna kiwanda cha CD4, kutengeneza mashine ya CD4, kuna kiwanda cha mashine ya viral load. Unapoingia katika mifumo hii unatakiwa uwe na akili ya kukua. Simaanishi wanauza mchele, wanauza magari hana akili ni kukua, hapana. Lakini lazima upanue wigo. Nafikiri unaofikiri kwa kina utakuwa umenielewa zaidi nini ninachozungumzia. Kwa hiyo kwenda kwetu taratibu sio kama hatuhitaji pesa na sisi, la. Tunazitaka na tunazitamani kwa wingi zaidi, lakini hapana, tunakwenda taratibu kutokana na mfumo jinsi ulivyo na hali jinsi ilivyo. Kuna watu wanatengeneza dawa ya CD4 moja ni mabilionia. CD4 moja tu. TR Msigwa ana uwezo kuzalisha siku tatu CD4 226. TR Msigwa anatakiwa kuwa bilionia mkubwa zaidi kuliko mwenye kiwanda hichi. Kwa hesabu za darasa la pili tu, hesabu za kawaida hizi za vijana huko chuo kikuu na nini. Kwa sababu ukitumia hata shilingi 15,000 mara 70,000 tu unazungumzia bilioni ngapi na milioni kadhaa. Lakini ukifanya unachojua na ukijua unachofanya utafikia katika malengo, kwa sababu unakwenda taratibu.
Na ndio usia wa mwalimu wangu Mufti Simba aliwahi kuniambia, unapokwenda taratibu unaimarisha afya yako ya akili na maarifa na nguvu, kuliko kwenda kwa spidi kubwa ukianguka utashindwa kusimama ukiwa imara, kwa sababu hutokuwa na stamina ya kutosha. Wanaojifunza mapambano hujenga kwanza stamina, pili hujenga pumzi. Ndio tunachokifanya. So kama hatuhitaji sisi kuwa mabilionia, hapana. Saa hizi saa 5 kuna watu wamelala na wake zao na starehe, lakini TR Msigwa bado anafikiri ni namna gani anawasaidia Watanzania, nini afanye ili aweze kuokoa jamii. Kwa hapo tu unaona namna gani TR Msigwa mtazamo wake na mtazamo wa watu wengine. Ndio maana humkuti TR Msigwa kwenye viti virefu baa au sehemu ya starehe, kwa sababu bado hajafikia katika lengo. Na hata akifikia si mtu wa namna hiyo, kulelewa hivyo wala sina fikra hizo. Nachotaka kuonesha tunachokifanya ni kitu kikubwa mno, lakini tunakwenda taratibu kwa sababu tunajua tunachofanya na tunafanya tunachojua. Jumatatu tutaendelea na utaratibu wetu wa chai na tutatoa idadi siku ya Alhamisi. Tumeshachukua watu wangapi, bado watu wangapi, lakini tunaamini muda si mrefu tutafungua mlango wetu katika taifa la Dubai kwa sampo. Alafu baada ya sampo mtu anaweza akasema kwa nini TR Msigwa anazungumza kitu bado hajakifanya? Usifikiri sijui historia ya Yusuf. Yusufu aliwahi kuota akamweleza mzee wake, mzee wake akamkataza. Yusufu akawaambia ndugu zake, ndugu zake wakachukua jitihada za kutaka kumuua Yusufu. Tulikuwa tunafundishwa sio kila neno uliweke hadharani, lakini tunatumia mitandao kwa sababu wanao vijana wengi na watu wengi wako kwenye mitandao. Watakapomsikia Msigwa ni rahisi kushare, kuisambaza taarifa. Ndio maana siku moja TR Msigwa klipu iliyokosa watu wengi zaidi atapata watu 1000. Maana yake ni zaidi ya watu 10,000 sasa wataendelea kupeana taarifa, kwa sababu yule aliyeona na ndugu yake na rafiki yake atashare ile taarifa. Kwa hiyo tunaanza kufungua mawazo haya. Tutazungumza wakati ukifika kuwa sasa tunaweza tukawa na agent katika taifa hilo la ndugu zetu wa Manga wanaoishi katika mataifa hayo. Ni miongoni mwa harakati za kupanua wigo, lakini kwa ndani bado tutaendelea kuwa sehemu moja, na hatimaye sasa tukifikia kwenye malengo mazuri, hapo sasa tunaweza tukatanua au tukarudisha ofisi yetu Zanzibar. Tuna jengo letu pale Amani ambao ni la kwetu wenyewe, tutaliweka sawa vizuri, tutaanza na hapo na kuendelea. Sina haja ya kuyasema hayo, lakini tuna dhamira hiyo ya kuweka vituo kila kona ili tuweze kuwasaidia Watanzania na wasiokuwa Watanzania. Na TR Msigwa kurejesha mfumo wake wa zamani, kutembelea kila nchi angalau siku 10, siku ngapi, ili kusikiliza mawazo na kuwasaidia watu wa mataifa hayo. Hayo yote sio kama nimeyafuta tu, hapana, ila kila jambo lina wakati wake. Kwa sasa tunakimbilia mambo mawili: kufupisha muda wa matumizi ya dawa, lakini vile vile kuwa na uhakika ambayo mtu akitumia dawa fulani maana yake hatopata taarifa yoyote ile. La mwisho nimalize mazungumzo yangu ya leo. Lazima tuheshimu mawazo ya watu na taaluma za watu. Inawezekana taaluma yako inakuruhusu kufanya hivyo, ni uhuru wako, demokrasia yako kabisa, lakini heshimu mawazo ya mtu mwingine. Tatizo kubwa barani Afrika ni moja tu. Akijiita profesa au akiitwa profesa, anaamini yeye ndio alioenda shule kuliko watu wengine, yeye ndio anastahiki kusema kuliko watu wengine, yeye ndio anayejua kuliko watu wengine. Hili ndio tatizo lilikuwepo katika bara la Afrika. Lakini naamini sana ujio wa rais mwingine wa taifa lingine, naamini huenda viongozi wengine wa mataifa mengine wataamua kuwekeza na kuamua kujitegemea wenyewe. Itapendeza zaidi mtu kujitegemea kuliko kutegemea kwa watu wengine. Tegemea angalau kwa kiasi 5% au 10%, si 70% au 50% unategemea msaada kutoka kwa mtu mwingine. Akisitisha mtaja wake ghafla, unaweza ukayumba kwa sababu akili yako ni akili tegemezi. Simama, kama alivyosema Justin Kalikawe, nisimame kwa miguu yangu miwili, nani anishike mkono?
Mimi naamini ukimtegemea Mungu unaweza ukaenda unasimama, unaanguka, hatimaye ukakaza na ukatembea mwenyewe, kama walivyosema waliosema, aliokaa ni bora kuliko aliosimama, aliosimama ni bora kuliko anaotembea, anaotembea ni bora kuliko anaokimbia. Lakini Bob Marley aliwahi kusema, Afrika ni shoka linaweza likaangusha mti mkubwa. Haya yote yapo. Lengo ya kuyasema haya ni kukuhamasisha kubadilisha mtazamo, kuwa wakati umefika nasi kutegemea mali asili yetu, kwa maana kutegemea dawa yetu ya 4NI. Haya yote msingi wake ni mambo mawili tu. Jambo la kwanza, kuepuka mitazamo ya watu wengine na wanavyovitengeneza na kulifanya bara Afrika kama dampo la product zao. Huu si wakati sasa, ni wakati wa kutumia mawazo ya TR Msigwa na alichotengeneza TR Msigwa kuwa ni bora na ni kizuri zaidi. Ndio maana tumetoa mfano, mtu aliyotumia dozi kadhaa ameweza kukaa miaka 2 na bado kinga zake hazijashuka na yuko vizuri na anaendelea vizuri. Kwa hiyo hakuna sababu ya kukumbatia mawazo ya wengine na bidhaa za wengine, kuacha utamaduni wa kukumbatia dawa inayotengenezwa na Mwafrika mwenzako. Tunajua watajitokeza wengi kutupiga mawe, lakini mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Ni ishara njema ukiona watu wanakushambulia. Tuzungumze na TR Msigwa, ndio lugha tunaokwenda nayo mwisho wa mwaka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tumalize mwaka huu, lakini aondolee wote maradhi waliokuwa na maradhi, awajalie watu watimize ndoto zao na afya ziimarike na umri ziimarike. Kama mtu mmoja Mkenya anapenda kuniombea afya na umri, na nafarijika kwa dua hiyo, nami niwaombee afya na umri ndugu zangu mnaonifuatilia katika mitandao ya kijamii. Tuzungumze na TR Msigwa kupitia 0752 81 90 47, 0713646691. Ukitumia namba hizi ni jambo jema sana, utazungumza na TR Msigwa. Ukiona sijapokea, fanya uvumilivu na kuwa naongea na simu nyingine, nikimaliza nitapokea simu yako. Mungu ibariki Afrika. Mungu mbariki TR Msigwa.